Napenda kuwajulisha watu labda kwa baadhi ambao hawajui, hii sera ni ya miaka 10. Kwa hiyo imeandikwa Tanzania Digital Economic Framework ya mwaka 2024 hadi 2034. Ni ya miaka 10. Na kwenye hii sera imezungumzia mambo mengi sana. Naomba tu utaniruhusu kwa sababu ya muda nigusie mambo machache sana. Wanataka kutengeneza a system, mfumo ambao utaweza kuintegrate systems za kidijitali na kiteknolojia kwenye sekta mbalimbali hapa nchini. Sawa, kwa hiyo ni kwenye utalii, kwenye biashara, wametaja pale kabisa, kwenye madini, kwenye afya, kwenye malipo, mabenki, shule na elimu, wametaja kabisa hizo sekta mbalimbali. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha muhimu cha watu kujua, point number 2 ni kwamba kwenye hii sera wataanza kutekeleza process ya jamii namba. Hii swala la jamii namba lilitajwa hata kipindi cha uzinduzi wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na kwamba kwa urahisi kabisa, in simple terms, inamaanisha kwamba kutakuwa na namba moja ambayo itamtambulisha Mtanzania. Na wamesema kwamba wanajaribu kutengeneza a type of system ambapo namba yako ya NIDA hiyo hiyo ndo wata integrate na kama naweza kusema kwa lugha ya kirahisi, kuchanganya humo humo in that one system, namba yako ya simu, akaunti zako za benki, namba ya bima ya afya, hizi system zote. Kwa hiyo unapoenda sehemu unaonyesha namba yako ya NIDA, tayari inakuwa na hizi system zingine zote. Sasa kitu cha mwisho pia nitakachokitaja, alafu nitazungumzia kwenye masuala ya potential challenges, changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza. Kitu cha mwisho wamezungumzia kuwa teknolojia ambazo zinaibuka, tunasema emerging technologies. Kwa hiyo wamegusia masuala ya artificial intelligence, tunasema teknolojia ya bandia, na ambapo kwa sasa hivi Tanzania wameshaanza kutunga a National Artificial Intelligence Framework or Strategy, na wameshaanza kuongea na wadau mbalimbali, na very soon wataipeleka, wataidraft na nadhani itakuwa for public sharing. Lakini pia kuna hiyo sheria inakuja na inakuja, it will be there. Sasa changamoto ambayo tuliiona na hata mimi niliona ni kwamba hizi sheria zimeandikwa vizuri, dada Caro, as you said, zimeandikwa vizuri, zina maneno mazuri, mipango mizuri, lakini kuna vipengele ambavyo tuliwajulisha wizara wafikirie kwamba watu kwa system ya Tanzania, watu ambao wapo vijijini, kunakuwa na hiyo divide tunasema, that national divide. Watu ambao wapo vijijini, wengine ambao hawana namba za NIDA, mwingine labda hata hana cheti cha kuzaliwa. Mifumo kama hii itawezaje kutumika kwa watu kama hao? Na asipokuwa na mfumo au na namba kama hizi atakosa huduma, kwa sababu kama unasema tunatumia namba za NIDA, alafu humo unaweka namba ya benki, akaunti ya benki, namba ya simu, ya bima ya afya na nini. Kwa hiyo mtu akikosa hicho kitu kimoja au kama hana namba ya NIDA atawezaje kupata hizi huduma zingine? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuliwapa changamoto wafikirie, waone namna ambavyo itaweza ikaweza kuwa msaada kwa Watanzania wote, kwa sababu hata tukiangalia kwa statistics ni watu wengi ambao bado TCRA na sehemu zingine waga wanatoa hizi statistics, bado hawana hata smartphones, bado hawatumii internet. Kwa hiyo hii mifumo imetengenezwa kwa ajili ya nani? Yes, imetengenezwa kwa ajili ya nani? Kuna sheria hizi zingine, sorry, hizi sera zingine zimetungwa kwa Kiingereza, hizi ambazo nimezitaja tano, kama tatu zimetungwa kwa Kiingereza alafu ni mbili tu zimetungwa kwa Kiswahili. Tukawaambia wafikirie kitu kama hicho kwamba ili raia wa chini kabisa elewe hivi vitu vinatakiwa viandikwe kwa lugha ya kirahisi na lugha ambayo wataelewa. Kwa hiyo huo ni mfano mmoja, dada Caro, na kuna sera nyingi nyingi nyingi, lakini hicho ni kitu ambacho nimekiona ni cha muhimu sana and it's coming, kinakuja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu watu wafahamu.